Utajua kumbe kuna mziki.
Mm.
Okay, uwepo wa Diamond umekaa vipi katika hilo?
Kwenye nini? Yeye ni nani yani?
Eh?
Yeye ni nani yani?
Si ni babu yake
Ni
Kwa nani?
Ibra.
babu na Ibra ni mjukuu.
Hamna, ni story tu hizo bana. Babu kwa nani?
Okay.
Yaani Diamond wa babu kwa nani?
Sasa eh,
Yaani mtoto wa juzi tu yule bana naye.
bana. Taita, una ukaribu gani na Nai? Tunaona mpo karibu sana wewe na Official Nai, pengine kuna something
Oh, Nai. Nai, she's my friend, she's my sister. Ni mwanamke ambaye ana roho nzuri, yani ni rafiki yangu sana. Yani naweza nikasema ndo mtu ambaye rafiki yangu sana ni Nai.
mm,
She's my friend. Na nampenda sana yani kwa sababu ana moyo.
mm,
Nampenda sana.
mm.
Yeah.
Sawa sawa.
Wewe watu wengi unaowasifia wana moyo wanakuwa na kashfa before nyuma.
Yeah.
Kama Kajala, inasemekana Angela kina Kili kina Chidi kuondoka pale ni yeye chanzo.
Mm,
Kuna baadhi ya vitu alikuwa ameviwekea mipaka, hawezi ku access wale watu wenye timu ya Konde ya wasanii.
Ndio.
Kuna ukweli wote?
No, yani kwa mfano kama mwanamke kuweka mipaka, yani kana kwamba eti oh, hii inaweka mipaka kwa sababu ya hiki na hiki na hiki.
Mm.
Ujue mnapokuwa familia, mnakuwa mnajadiliana swala la biashara. Kwa hiyo ukiona biashara haikulipi, wewe kama mwanamke au mwanaume wako unaona biashara hainilipi, kwa nini usinishauri?
mm. Sawa sawa.
Hii biashara mimi hainilipi, haingizi hela, sasa kwa nini usinishauri?
Mm,
Okay fine, nimeingiza labda kwa Angela milioni 500.
mm.
Sijarudisha hata 100. Why nisikushauri kana kwamba hii biashara mbona inakupotezea hela? Hata ungekuwa ni wewe. Hiyo ni vitu tu ambavyo tu labda mtu wa moto kumind wewe, kama kwa wewe utajua mwenyewe.
Mm.
Lakini ushauri kwenye vitu vya mahusiano ni lazima.
Sawa sawa.
Mimi siwezi kuwa na mahusiano afu eti mwanamke wangu akashindwa kunishauri. Wewe unaweza?
Ila tunajua katika biashara anayejua faida na hasara ni mhusika na meneja yake.
Ndio maana wanakaa chini wanazungumza yeye na mke wake. Bwana, mbona biashara unatoa hela lakini hela haionekani? Kwa sababu the way ambapo msanii anafanya kazi na wewe, si ndio? Hela unaipataje? Si unaipata sana kwenye show, msanii anafanya show. Na kama hafanyi show na kwenye mauzo unaona viewers hawaendi, ina maana hela haingii, unapoteza hela. Hivyo si vitu ambavyo vinaonekana wazi jamani. Okay, msanii wewe umemsaini, hajafanya show yoyote. Kila siku unafanya naye kila kitu. Hela inatoka wapi ya kumfanyia hivyo vitu? Kwa ina maana Harmonize afanye show, alipe hela zake labda za mapato sehemu fulani, tena atoe zile hela zake aendelee kukusaidia wewe. Hamna hicho kitu bana duniani.
Lakini tumeona mengi yalienda kwa Kajala, gari Kajala 1, Kajala 2, sio hasara ile ambayo alikuwa Diamond hata kusema.
Sawa, lazima iende. Sasa sinakupenda. Sasa si mke wangu, sasa si mke wangu. Mke wangu natakiwa kumpa kila kitu anachotaka yeye. Sasa mimi okay fine, mimi mke wangu hapa demu wangu kanipigia simu hapa shida na laki nishindwe kumtumia. Mimi nitashindwa kumtumia mimi labda kwa sababu labda sina, ila kama ninao nakupa.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba uwepo wa Malaika kwenye Konde Gang wewe hautambui.
Jamaa. No, she's a ni rafiki wa Harmonize. Rafiki wa Harmonize ni rafiki yangu, lakini sio shabiki yangu. Mimi simshabiki, sio shabiki yake. So yeye ni rafiki wa Harmonize. Ukishakuwa shabiki wa Harmonize, lazima uwe shabiki yangu pia. Lazima nikushabikie. Mimi niko hivyo.
Hivi kwa nini Harmonize anakuwa ni mgumu sana kushauriwa kwenye mahusiano? Kwa sababu tumeona hili swala la Malaika, mashabiki wengi wamepanic na wamemkataa, lakini ile asubuhi ametuma posti bado anamtetea Malaika.
Kwa sababu Katuma post nasemaje? Sio anamtetea. Yaani ni kwamba kinachotokea Malaika hajauzoea ustar, hajakutana na ustar.
Mm. Okay.
Inawezekana labda anasemwa sana, kwa anashangaa, why nasema sana? Lakini ni vitu ambavyo anatakiwa yeye alizie.
Mm,
Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kumweka sawa, ni kana bwana usipanic.
mm, mm,
Nitakusaidia hiki, nitakusaidia hiki, kwa sababu Konde ni superstar, ashazoea, ashatukana, ashafanya kila kaza kwa ashafanyiwa. Kwa hiyo ina maana anamweka sawa yule ambaye hajafanya nini?
mm, mm.
Hajakutana na ustar, hajauzoea.
Sawa sawa.
Ndio iko hivyo, lakini sio kama kuna issue nyingine na kwani ile nyimbo nitaubeba ni ya nani?
Tuambie hapo.
Nyimbo nitaubeba, wewe unajua nyimbo nitaubeba ni ya nani? Wote waandishi wa habari, nyinyi hamjui nyimbo nitaubeba ni ya nani?
Mm.
Eh?
Alimbiwa Kajala hiyo.
Basi mimi ni shabiki wa Kajala.
Eh?
Ah ah. Eh. Eh. Taita, wewe ni shabiki?
Mimi ni shabiki wa Kajala.
Okay, Taita, mimi nataka kufahamu tu, yani huo ushabiki ni namna gani? Yaani ulikuwa ni shabiki kabla ya Kajala kuwa na uhusiano na Harmonize ambaye ni kaka yako, au imekuwa vipi yani ukawa shabiki yake?
Yaani mimi ni shabiki wa Kajala, I mean kwamba nilimpenda baada ya kuwa na kaka yangu, kwa akanifanya niwe shabiki yake.
Okay.
Yeah.
So unaumia sana kwa sasa hivi kutokuwa na ukaribu.
Mimi ni shabiki wa Kajala. That means kwamba ni kama wewe ukiwa shabiki wa Messi, ukiwa shabiki wa Ronaldo, ukiwa shabiki wa nani, mimi ni shabiki wa Kajala, yani mimi ni shabiki yake.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo una namna unatamani Harmonize arudiane na Kajala.
Mimi ni shabiki wa Kajala.
Lakini umekuwa shabiki yake baada ya kuwa na kaka mkubwa.
Ah.
Yeah, mimi ni shabiki wa Kajala.
Okay, kwenye ushabiki kuna nguvu kubwa sana kwa sababu mpaka umefikia stage ni shabiki yake, kwa hata Kajala pia anafahamu kwamba kuna the way ambavyo unavyomkubali.
Sasa hivi kuna communication yoyote kati yako wewe na Kajala ambayo mnafanya labda kwa simu na nini? Na kama kuna communication mnafanya, huwa anasema nini mpaka sasa hivi?
Ana ushemeji harufu.
Hapana, mimi sijawahi kuwasiliana na Kajala, yani kutoka akiwa nyumbani mpaka anaondoka mimi sijawahi kuwasiliana na Kajala, ila mimi ni shabiki yake, ni mtu ambaye naongea naye hivyo, lakini hivyo sasa kama wewe tu ambavyo unakutana na Harmonize ni rafiki, mnapiga story hivyo, wewe ni shabiki wa Harmonize hivyo. Kwa hiyo mimi ni shabiki yake. Kwa hiyo yeye akishakuwa na mahusiano na kakaangu, mimi ni shabiki yake, ndaongea naye kama shemeji. So mimi ni shabiki yake yani always yani. Na yeye anajua mimi ni shabiki yake. I'm okay.
Ukiwa kama mwanafamilia wa Konde Gang, Mwijaku dakika 10 zilizopita ametoka kuposti anasema hivi Harmonize alimfanya nini Kajala mpaka inafikia hatua hawezi tena kurudi pale Konde Gang.
Yeye yani Mwijaku ni nani?
Mwijaku ni rafiki wa Harmonize.
Mwijaku si ndo
Kama rafiki ya Harmonize yeye ndo anaweza kamuoa Kajala arudi au asirudi. Yeye ni selusi tu bana.
Anauliza walifanyana nini? Cha msingi wewe mwanafamilia pale, inawezekana kuna unajua.
No.
utuambie labda kuna namna.
No. Kwani jamani, sema labda okay, let's say hivi. Umeona Harmonize ni star mkubwa sana. Ni superstar, tuseme star, ni superstar. Unapokuwa superstar, kila mtu anaangalia mahusiano yako wewe yanavyoenda, si ndio? Kwa sababu wewe uko kwenye jamii, watu wanakuona, si ndio? Let's say kuhusu mimi hapa, mimi nina mahusiano yanavunjika kila siku, kila siku nakuwa na HD mpya. Si unaelewa? Kwa hiyo hii issue kwa Harmonize inaonekana naweza yeye ikaonekana labda kuna scratch, lakini ukuta scratch yenyewe ilikuwa ni ya kawaida, ila kwa sababu yeye ni superstar, kwa hiyo watu wanaifanya inaonekana kama ni kubwa, lakini vitu vya kawaida tu ambavyo vinatokea tu mtaani. Kuna vitu vya kawaida tu.
Ila mnajisikiaje uwepo wa Malaika Cute pale Konde Gang Headquarters sasa hivi?
Mimi ni shabiki wa Kajala ndugu yangu.
Kwa hiyo ina maana hapana shaka Malaika anajua kwamba ni shabiki wa Kajala.
Yeah.
Hamjamuaminia.
Amna, sio sijamwamini, yani mimi ni shabiki wa Kajala, yani you can force it my heart, yani mimi ni shabiki yani. Yani mimi ni sawa, mimi kama ni shabiki wa Ronaldo, hata nikikutana na Messi hapo naweza nisikusalimie. Mimi I'm okay.
Okay, mambo matano muhimu kutoka kwa Kajala ambayo akakufanya wewe kuwa shabiki yake. Labda ana nini vya ziada?
Cha ziada. Okay. Yani ubinadamu, cha kwanza na ubinadamu, kitendo cha brother kumkosea first time then akamsamehe, ule ni ubinadamu. Si unaelewa?
Sure.
Kwa mtu ukiona na ubinadamu wa design hiyo, lazima tu umpende. Sasa kwa nini umchukie mtu mwenye upendo wa design hiyo?
Sawa sawa.
Afu alikosea kwenye public hivyo, kwa nampendea hicho, yani ana moyo.
Sawa sawa. Taita wewe ni shabiki?
Mimi ni shabiki wa Kajala.
Okay, Taita, mimi nataka kufahamu tu, yani huo ushabiki ni wa namna gani? Yaani ulikuwa ni shabiki kabla ya Kajala kuwa na mahusiano na Harmonize ambaye ni kaka yako, au imekuwa vipi yani ukawa shabiki yake?
Yaani mimi ni shabiki wa Kajala, I mean kwamba nilimpenda baada ya kuwa na kaka yangu, kwa akanifanya niwe shabiki yake.
Okay.
Yeah.
So unaumia sana kwa sasa hivi kutokuwa na ukaribu.
Mimi ni shabiki wa Kajala. That means kwamba ni kama wewe ukiwa shabiki wa Messi, ukiwa shabiki wa Ronaldo, ukiwa shabiki wa nani, mimi ni shabiki wa Kajala, yani mimi ni shabiki yake.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo una namna unatamani Harmonize arudiane na Kajala.
Mimi ni shabiki wa Kajala.
Lakini umekuwa shabiki yake baada ya kuwa na kaka mkubwa.
Yeah, mimi ni shabiki wa Kajala.
Okay, kwenye ushabiki kuna nguvu kubwa sana kwa sababu mpaka umefikia stage ni shabiki yake, kwa hata Kajala pia anafahamu kwamba kuna the way ambavyo unavyomkubali. Mpaka sasa hivi kuna communication yoyote kati yako wewe na Kajala ambayo mnafanya labda kwa simu na nini? Na kama kuna communication mnafanya, huwa anasema nini mpaka sasa hivi?
Ana ushemeji harufu.
Hapana, mimi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.